Yes, mambo ni aje? Karibu kwenye exclusive interview kwa mara nyingine tena kupitia Carrymastory TV kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam. Tunaye moja kati ya icon na mwakilishi vizuri sana ambaye pia anawakilisha vizuri sana A-Town, R Chuga, mwenye Arusha yake. Mzee wangu, kama kawaida.
Oh, inakuwaje? Kawaida mzee wangu.
Hivi nikisema wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia unaiwakilisha Arusha, nakuwa niko sahihi chali yangu au?
Natakiwa useme Arusha ni yangu.
Wewe ndo mwenye Arusha.
Mi ndo nimeibeba Arusha.
Kwa maana hiyo kwamba tukisema bana wewe ndo rais wa Chuga wa mziki wa hip hop,
Kwisha kabisa.
nakuwa nimemaanisha
Kwisha. Yaani umemaanisha kabisa. Hamna wengine.
Fido Vato peke yake.
Ni kwisha. Hivyo tu.
Machalia wengine wakisikia hivyo wanasema huyu jamani aje bana, wakati kuna machalia ambao pia wanaiwakilisha, wanaipeperusha bendera ya A-Town. Hata huku Dar es Salaam tunaona kuna weusi, kuna nini, wanasema huyu chali mbona anajifagilia kwamba yeye ndo anawakilisha Arusha, inakuwaje?
Vyovyote tu, kwani ni aje? Mi ndo nimeamua hivyo. Ndo hivyo yani.
Okay.
Hata wakitaka vipi lakini ndo hivyo. Shatolewa maelekezo ndo hivyo.
Okay.
Wako na wengine pia wanafanya vizuri.
Lakini itabakia pale pale kwamba wewe ndo mwenye Arusha.
Pale pale. Kwani kuna mtu mwenye ngoma zaidi ya Chuga hiyo? Hamna ngoma yote inahusu Arusha ni Chuga hiyo. Hizo nyingine hamna kitu. Hamna ngoma inaweza ikafunika Chuga hiyo kama inaitwa Arusha. Hiyo labda itakuwa ya Kiarusha sijui ya wapi hiyo. Alafu hamna ngoma inaitwa Arusha. Sasa hivi Arusha inaitwa Chuga. Sasa Arusha hiyo ni msemo wa zamani sana.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya Arusha, mtu akisema Arusha
Msemo wa washamba. Huyu ni mshamba.
tutakiwa tuseme Chuga.
Chuga. Hata siku hizi kumwambia si wapi hiyo cha kwambia ni Chuga moko. Niko Chuga. Au ukiulizwa na mtu wako uko wapi unaambiwa uko wapi.
Natakiwa niseme Chuga.
Na ukitaka kwenda Arusha ukiwa na feeling zako una posti nyimbo gani?
Chuga hiyo, Chuga.
Sasa hamna ingine yote itakayowakilisha mji zaidi ya hiyo.
Okay.
Hizo nyingine yani ni makushabu.
Chuga ni aje lakini?
Chuga fresh kabisa.
Au sio? Fido, sasa hivi tunaendaje? Tulikuwa tunako. Baadaye ikaja weusi, si ndio? Sasa hivi tunaendelea kusimamia tunako tunako au?
Mimi si Vatoloko sasa.
Ah, yes, yeah.
Mimi ni Vatoloko ambaye sasa hivi nako tunako ni Lord. Tumetengeneza juzi, nimetengeneza juzi track na Lord Eyes ambaye inatuhusu sasa mimi na Lord Eyes story yetu, sababu wote tulitoka nako tunako.
Okay. Yeah, sure.
Pia tulikuwa tuna shoot documentary juzi na Lord Eyes ya yeye kuhusu yeye na ya albamu yake na Fid Q ya Neno.
Neno ya.
Kwa hiyo kwenye history ya mtaa pia niliitwa mimi. Sasa mimi ndo nilikuwa na mtu na Lord kwenye mtaa sana kipindi hiyo, hata alipopigwa kisu alipigwa kisu kwa ajili yangu. Huyo mtu alikuwa anakuja kuniua mimi, kwa alimkuta Lord. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana mimi na Lord ambavyo sisi ndo tume grow up together na Lord, tukaanzisha nako, ndo Lord baadaye akaenda huko crew nyingine hiyo. Ambaye pia ndo maana unaona tunakuwaga na crush kiaina, lakini pia hata si wa mind sasa hivi wala nini, kwa sababu hawaniwezi.
Hivi kwa kikitokea labda weusi wanakuhitaji, unaweza kujoin?
Siwezi kujoin sababu mimi nako tunako.
Si walimchukua Lodi, wamechukua Jinako, si hata wewe pia wanaweza kukuhitaji uje.
Anaenda kunilipa se. Anaenda kunilipa se. Anaweza
It's all about movement.
Movement.
Yeah.
Nobody's doing movement for free, man. Movement. Movement zaenda kacheze mgambo. There's no movement. There's any movement you need money too. So kama ataweka tu be fresh.
Utakubali.
There's money, it's music is business.
Okay.
Yeah, everything is good. To me.
Hivi tatizo lako wewe na Joe waga limeshindikana kumalizwa eh?
Sina tatizo naye. Afu
Mara nyingi unamtemeaga mbaya.
sijai mtemea mbaya. Sijui mnaniuliza uliza mambo yake.
Tunakuuliza kwa sababu labda pengine sema tunakuuliza kwa sababu nakumbuka last time nilifanya interview na wewe kuhusiana na issue ya Janja.
Msingekuwa mnaniuliza mambo yake.
Janja hapa juzi kati nimekuona mmepatana. Mko sawa sasa hivi.
Yani maniga tukutana tukaongea fresh. Janja situation yake ni tofauti na kwa hiyo Janja fresh.
Mwanangu hana shida, diwani sasa hivi yule.
Mheshimiwa diwani.
Mheshimiwa diwani yule atakuja hata nitoa sero nikiwekwa ndani nao jamaa.
Hivi mlimaliza vipi na Janja?
Asikimeni tu tumekutana nini basi, unajua.
Okay.
Sababu Janja ni chali mdogo, ni mdogo wangu, siwezi nifanye kitu chochote. Kwa hiyo nampa love.
Okay.
Na natakiwa mimi ndo nimlinde Janjaro asipate.
Labda pengine uliposikia story yake labda ile ya isemekana kama katika kujilinda na nini, ilibidi ampige mtu shaba na nini, ulimshauri kama mdogo wako?
Hapo wenyewe alipompiga mtu shaba ilikuwa ni nyumba nje ya nyumba yetu, kwa mazangu hapo kwa hapo getini tu. Ile mitaa ni mibaya sana na waizi wengi sana kule. Kwa hiyo kwanza nilisikia hiyo situation nikampongeza.
Yaani unampiga mtu bunduki unampongeza?
Nikampongeza amejidefend. Je, angekufa yeye sasa aliovamiwa. Kwa hiyo nikampongeza, mwanangu umelenga target. Taribini kwenye target. Tunalenga target. Jichanganye ujikute kwenye target, kidole kwenye trigger. Hatukosei target. Alijidefend. Ni self defense. Hata wewe ukitokewa situation hiyo kule chini kuni pabaya. Kwa hiyo amejidefend na sheria ipo. Mitandao inaweza ikaandika tu vitu kibao, kampiga mwanafunzi, kila mtu unajua kuna watu ambao wako tayari tu wao kusikilizia kumharibia mtu. Wanaona labda tukitumia mitandao yetu kumharibia tuta trending. Labda tuandike kibaya, Janjaro amefanya hivyo, lakini ukweli wa mambo wanajua hawaijui ile situation. Watu wanaojuaga ile situation ni polisi peke yake, kwa sababu ndio wanakuwaga wanaripoti. Kwa hiyo pia mitandao mingine tungependa pia wanatoa taarifa zao, wangefuata maelekezo ya polisi kwanza. Je, polisi wamesemaje situation afu sio wanatoka tu kampiga, wangefuatilia vizuri. Polisi wameeleza vizuri, mwalimu mkuu wa shule pia ameeleza vizuri. Yule jamaa hakuwa mwanafunzi, alishafukuzwa shule. Na kosa alilofukuzwa shule anajulikana, alikutwa na misokoto anauza shule. Kwa hiyo anakishauza misokoto shule usiku akiwa mtaani, ni mambo mengine, ni mambo mbaya.
Fido, Arusha ni sehemu ambayo pia hizi kesi zinatokea sana. Tunaona pia kwenye vyombo vya habari mara nyingi unasikia mtu kapigwa kisu, mara mtu ameenda sehemu kaharibu, kauliwa na nini.
Yeah.
Shida ni nini Arusha? Vitu kama hivyo, vijana wengi wanaingia kwenye mambo ya ajabu.
Naamini popote pia vinatokeaga hivyo vitu. Sema pia unapokuta population ya vijana wengi sehemu hakuna kazi, hakuna ajira. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vinaweza vikatokea, magenge, watu kuoneana jealous. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, naamini vinaweza tokea popote. Sema labda Arusha ni mkoa ambao pia umezidi kidogo hiyo mambo. Kwa hiyo mtu tu unakaa kefu, unakaa situation kijanja.
Una jamaa zako ngapi ambao pia labda imetokea matukio kama wameuliwa kwa staili hiyo?
Mi teacher yangu mwenyewe ameuliwa, alinifundisha mimi kickboxing, ambaye alikuwa ananifundisha aliuliwa, papa, ambaye ametufundisha sisi wote, mimi Lodi, ndo tukawa nako tunako. Aliuliwa, alipigwa kisu cha shingo hapa. Jamaa alikuja kwa nyuma, akapiga kisu ila anafanya hivi koromeo lote. Akafa. Alafu bado kuna Lodi yenyewe pia alipigwa kidogo afe kwa ajili yangu. Kuna mchizi anaitwa Dogi amekufa. Yaani ni wengi ulolo, tumepoteza machizi wengi ambao sisi tuna machizi zetu ni wengi. Watu wamepigwa beto wamekufa. Kipindi ile ambazo sasa hivi imepungua kidogo kidogo, lakini bado siwezi kukupa guarantee kwamba yo I don't know, Arusha kuna makona ambayo natakiwa tuwe makini.
Unahisi Arusha pia na wewe una maadui?
Marusha
Haya. Arusha kuna maadui?
adui anaweza akawepo popote tu. Adui wako wa kutosha tu kule. Wako adui unajua ni hao hao ma MC wetu. Sisi wasanii tunachukiana wasanii kwa wasanii, lakini hakuna shabiki anaweza akaja akamzuru mchizi. Kwa hiyo msanii unapofanya vizuri unapata so much hate kwa wasanii wenzako. Na hao hao wasanii watu ndo tunapiganaga mabeto kwa sababu wote watu ni machizi, afu hamna mtu anahanya mtu. Kwa hiyo watu yani tuko ready tu njoo. Yani kufaga tushakufaga yani hata tuwazi yani.
Wewe ulishakufa?
Mimi naenda popote yani, mimi nishakufaga yani, wewe njoo tu yani.
Sasa unakufaje wakati unaongea hapo?
Sababu sasa sijui hata nitakufa saa ngapi sasa, kwa nini nijipe uhai? Mimi nishakufaga, ndio maana sianyi kitu wowote. Sijui nyie mko crew 100, sijui mna rap nini, sijui mmeenda against na muziki wangu, wewe mmeni mind, njoeni na mapanga na makila kitu, njoeni. Siwaogopi. Njoeni mniue. Kwa sababu nishadanja. Lakini siwezi nikaishi eti kama kamanzi kanaogopa ogopa kwenda sehemu hii, siende si klabu hii, naenda kokote, naenda Ungalimi, naenda mtaa yoyote, time yoyote. Siogopi hip hop yoyote wala jamaa yoyote Chuga. Kama wanakuja waje, wanajua.
Kila kona unachanja.
Sehemu yoyote naenda jombani, woi. Kama imepangwa na Mungu utakufa kesho, utakufa kesho, utakuja utanzika kina Lody Eyes na machizi, afu watawasha kitu hapo. Kwisha.
Watawasha lini?
Sasa ma RIP sasa hiyo sasa shadacha unapiga na lipilau hapo mzuka. Lakini don't never fear to die. If kama wewe kweli ni meni, fresh tu. Sababu tushaona pa mimi mpaka ticha yangu ameuawa. Kinyama, ni mtu niko naye baada ya lisali moja na ambaye ameenda amekufa pale. Sasa why should I fear to kufa?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.